Msikilizaji mpendwa, karibu tena katika kipindi chetu cha mazungumzo ya ufahamu. Somo la leo limetoka kwa Daily Guides iliyoandikwa na mchungaji Daktari Jim Lockard kama ilivyochapishwa kwenye jarida la Science of Mind la mwezi wa Novemba mwaka 2024. Limesomwa na Christopher Okello. Karibu. Wingi wa neema. Neema ni upeanaji wa Roho. Kwa kukubali wazo la neema, tunaanza kujiona kama kitu kimoja na kila kilicho hai katika ulimwengu wa wingi. Neema hutusaidia kutambua uwepo wa tofauti na kukumbatia utofauti wa muonekano, wa maoni na wa matendo. Neema hutufanya kuona mapungufu yetu wenyewe tunapoona wengine wakijikwaa, kisha kuonyesha huruma. Msamaha huchochea neema. Tunajisamehe, tunafanya toba kwa makosa yetu, tunafanya marekebisho inapofaa na kusonga mbele kwa dhamiri safi. Tunawasamehe wengine na kuwakubali jinsi walivyo, huku tukiweka mipaka inayofaa. Neema hutuwezesha kusonga mbele bila malalamiko. Neema hutusaidia kukabiliana na hali ya kuvunjika moyo na kukubali kile tusichokipenda, kuwa na subira huku matukio yakijitokeza na kufanya tabia za kujikuza kuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Kujikuza kunakuwa jambo la kawaida. Tunajua thamani yetu wenyewe na tunaishi katika ulimwengu kwa njia iliyowezeshwa. Neema hufungua njia ya uponyaji. Uponyaji unahitaji kufichua kile kinachohitaji kuponywa na kukubali kwamba uponyaji ni muhimu. Pia unahitaji kazi ngumu ya kufanya mabadiliko halisi yanayohitajika ndani na nje ili kuwezesha uponyaji huo. Neema ni kama mafuta ya kiroho yanayorahisisha mchakato huo. Sote tunaishi katika neema. Uthibitisho. Lirudie mara kadhaa kwa siku. Naishi katika neema. Nakubali kuwa mimi ni kitu kimoja na roho na uumbaji wote. Nachukua muda kila siku kutafakari juu ya hili. Ninasamehe na kusonga mbele. Asanti kwa kunisikiza na kutakia kila la heri.